Bwana Yesu asifiwe. Habechangibwe. Kabla ya kuendelea na neno la Mungu, natamani mkutano mzima tuwe wima ili tuweze kuimba wimbo huu wa uwanja namba 194. Naomba mkutano mzima tusimame angalau kwa dakika chache tuweze kuimba wimbo huu, na baada ya kuimba wimbo huu ndo tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kusikia neno la Mungu. 194 uwanja, sio wokovu. Naomba wapigaji wa ngoma wangesogea hapa na wapiga kayamba wasogee moja kwa moja, na kwa wale ambao watakuwa wajui wimbo ni vizuri sana waweze kupiga hata makofi, kitakuwa ni kitu cha kupendeza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wetolo kandolose toya mwikolo totombeza ongobose koe ola twamuonoe
Twamuono tosangane toye.
Twamuono.
Mlongoti wetu Yesu
Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ni muda wa kipekee ambao umekwenda kukusudia kwa siku ya leo ili tuweze kupokea neno lako. Jehova, tazama niko mbele zako, naomba Roho Mtakatifu kiongozi na mwalimu aweze kukaa ndani yangu ili neno hili likapate nafasi ndani ya mioyo ya wana wako. Asante kwa sababu nina matumaini makubwa kwamba utakwenda kutubariki sote kupitia neno hili. Ni kwa neema yako tuomba na kushukuru. Amen. Nimeshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata fursa ya kipekee kuweza kusimama mahali hapa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini pia neno la Mungu ndicho chakula chetu cha uzima. Hivyo kila mmoja anatakiwa kuwa na njaa ya kutumia neno la Mungu kama jinsi alivyo na njaa ya kutumia chakula. Lakini pia kila mmoja anapaswa kuwa na kiu ya kutumia neno la Mungu kama alivyo na kiu ya kutumia maji ya kunywa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya ibada mna baraka na mna laana. Ukija vibaya ndani ya ibada unapokea laana. Na ukija vizuri ndani ya ibada unapokea baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili nimelizungumza kwa sababu wako wengi ambao wana mazoea, wanakuja ndani ya ibada lakini wanakuja kwa ajili ya kujionyesha tu mwili, lakini hawaji kwa msingi walivyoitwa na Mungu ndani ya ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana utakuta mhubiri anahubiri, wengine wanabonyeza simu tu ndani ya ibada. Mhubiri anahubiri, wengine wananongoneza. Mhubiri anahubiri, lakini utakuta watu ndio muda sawa kupiga ngoma, wengine ndio wameinama sasa. Mwambie jirani yako kwamba unapokuwa unainama unadanganya kwamba unamwombea mhubiri, kwa sababu tayari tumeshaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiinama mwenzako akiuliza kwa nini umeinama, unamwambia kwamba niko namwombea mhubiri. Umwambie kwamba unadanganya kwa sababu tayari mhubiri ameshaombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kuweza kusikia neno la Mungu. Tufungue Biblia zetu tusome kwenye kitabu cha Yohana. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari wa 9. Tasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 2 mpaka mstari wa 9. Nitasoma hapo mimi. Maandiko yanasema hivi. Ningeomba huo mziki ungezimwa ili watu wanitege sikio vizuri. Maandiko yanasema kwamba na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda. Nalo lilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa mgonjwa, akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amen. Haya hapa tunayokwenda kuyazungumzia ni habari za mtu mmoja ambaye alisumbuliwa muda wa miaka 38 akisumbuliwa na ugonjwa. Alikuwa anashindwa hata kusimama pale alipokuwa. Sasa Yesu alikuwa katika pita pita zake, akafika kwenye kisima kimoja ambacho kinaitwa kwa Kiebrania Bethzatha. Bethzatha ni kisima kilichokuwa kwenye mji ule wa Yerusalemu. Wagonjwa wote waliosumbuliwa na matatizo mbalimbali, vipofu, viwete, walemavu, wote walikuwa wanasogelea pale kwenye kile kisima. Malaika anaposhuka alikuwa anachukua yale maji, na baada ya kutibua yale maji, mgonjwa mmoja kwa siku moja, mgonjwa mmoja kwa siku moja alikuwa anaingia kwenye kile kisima ili aweze kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu huyu ambaye alikuwa muda wa miaka 38 alikosa mtu wa kumuinua na kumuingiza katika kisima kile ili apokee uponyaji. Alikuwa hajiwezi. Yaani alikuwa hana nguvu za kusimama pale alipo. Alitamani labda apate mtu atakayemsaidia, atakayemnyanyua ili amuingize kwenye kile kisima, amchonje ndani ya kile kisima pindi malaika anapokuja kuchukua yale maji, lakini alimkosa mtu huyo. Lakini tunapotafakari maandiko matakatifu katika historia ya mtu huyo, zamani alikuwa na marafiki wengi sana. Wakati alipokuwa ni tajiri, alikuwa na mali nyingi sana. Na wakati alipokuwa na mali nyingi, ndugu zake walimpenda, walimjali sana, walimtembelea mara kwa mara. Yaani jamaa yake yote walikuwa wanafika nyumbani kwake wanatumia chakula. Kila mmoja akifika kwake anarudi hana njaa. Kila mmoja akifika kwake alikuwa anarudi hana shida yoyote. Lakini cha mshangao, baada ya kuugua tu, marafiki wake wote wakamkimbia. Baada ya kuugua, ndugu zake wote wakamkimbia. Lakini huyu Yesu wa upendo, huyu Yesu ambaye anatujali, huyu Yesu ambaye anajua hali zetu, alipotembea katika mji ule, alimkuta yule ndugu alikuwa amelala pale, akamsogelea, akamuuliza, shida ni nini? Yule baba akasema kwamba ndiyo, mimi ninaugua sana, lakini nakosa mtu kuninyanyua na kunitia birikani wakati yale maji yanapotibuliwa. Ninaposema maji kutibuliwa, ina maana kwamba malaika wa Mungu alikuwa anashuka kwenye kile kisima, alafu anachemsha yale maji. Anapochemsha yale maji, mtu yeyote akiingia tu, mtu mmoja kwa siku moja akiingia kwenye kile kisima, pale pale anapokea uponyaji.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie ndugu yako kwamba Yesu anajua hali yako. Yesu anajua hali yako. Ninaposema kwamba Yesu anajua hali yako, ina maana kwamba hakuna mtu awezaye kuficha hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kuficha shida alizonazo. Wala hakuna mtu ambaye anaweza kumficha Yesu matatizo yanayompitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yeye anasoma hata kitu kilichomo ndani ya moyo wako. Hata kama unazungumza kitu gani kwenye hisia, Yesu anajua hali yako.
Amen.
Na hilo ndilo neno letu tutakalozungumzia kwa jioni ya leo.
Amen.
Yesu anajua hali yako. Hata upitie shida gani katika maisha yako, Yesu anajua hali yako. Usivunjike moyo wala usikate tamaa, kwa sababu Yesu yeye anajua kwamba mtumishi wangu kutokana na utasa unaomsumbua, iko siku moja nitakwenda kumbariki.
Amen. Amen.
Maana hata Sara naye pia alimlilia Mungu miaka ya kutosha, lakini Mungu Yesu alijua hali yake akatenda muujiza kwa ajili yake. Wewe tasa uliye mahali hapa, Yesu anajua hali yako. Usikate tamaa wala usirudi nyuma kwa maneno ya watu. Hapana, mtegemee Mungu tu, yeye ndiye jibu tosha katika maisha yako.
Amen.
Wewe mama ambaye unasumbuliwa na shida za magonjwa, Yesu anajua hali yako.
Amen.
Hata usumbuliwe kiasi gani na magonjwa, iko siku moja Mungu atakuponya, kwa sababu anajua hali yako. Na ndio maana akasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28 kwamba njoni nyote mnaolemewa na kusumbukiwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ni kwa sababu Yesu anajua hali ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iwe hali nzuri au iwe hali mbaya, Yesu anajua. Na huwezi ukamficha Yesu chochote kile, kwa sababu hata jinsi unavyotembea usiku kwa ajili ya kufanya uzinifu na wanawake wa watu, Yesu anajua hali yako. Amen.
Amen.
Unavyowanga usiku, unapanda kwenye vyombo vya kichawi kwa kuweza kuloga wenzako, Yesu anajua hali yako. Yote unayoyafanya Yesu anakuona. Utamficha mwanadamu, lakini huwezi ukamficha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyofanya, unavyoona kamati za umbea kwa ajili ya kuharibu kanisa la Mungu, Yesu anajua hali yako. Utamficha ndugu yako, utamficha rafiki yako, lakini hutamficha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kwamba yote unayoyafanya Yesu anajua. Yesu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba wewe ambaye unakwenda unajenga mambo ya fitina na ubaguzi kati ya ndugu na ndugu, Yesu anajua hali yako. Yesu anakuona, sio kwamba hakuoni. Yote unayoyafanya, unavyotembea, unachukua karatasi, unaanza kuunda mbinu za kuweza kufanya mambo fulani fulani, Yesu anayaona yote na anayajua yote. Lakini ukimtegemea Mungu, wewe ambaye unatendewa isivyo haki, ukimtegemea Mungu, Mungu atakwenda kukujibu. Amen.
Yes.
Maana maandiko yanasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao usiotikisika, bali wakaa milele yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata umfanyie ndugu yako mabaya, Yesu anakuona. Yesu anakuona. Yeye yule unayemfanyia mabaya hata kulipiza. Lakini Yesu anajua atakachokufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni mhukumu wa haki. Na kama ni mhukumu wa haki, chochote kile utakachokifanya hapa chini ya jua kibaya kwa ajili ya ndugu zako, Yesu anajua nini atakachofanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema Yesu anajua hali yako. Usisahau somo, Yesu anajua hali yako. Wewe mwalimu wa nyimbo kwenye kwaya unayefanya uzinzi na waimbaji, Yesu anajua hali yako. Utafikiri kwamba unaficha wengine, lakini Yesu anakuona. Yesu anakuona. Kila siku unajifanya kwenda kwa mtumaji kumfundisha nyimbo. Tuimbe, mimi napendaga utume nyimbo. Mimi napenda kuwa mtumaji mahali kabisa. Kumbe una lengo lako mbaya kwa ajili ya yule mtumaji. Unaanza kumfundisha, unamfundisha wewe, unamfundisha, alafu unaanza kumsifu, una sauti nzuri. Una sauti nzuri kweli. Kumbe unachokilenga kwake, unahitaji kuzini naye. Yesu anajua hali yako. Usicheke kwa hili neno, lakini litafakari, litakusaidia katika maisha yako. Kwa sababu siku ya leo Ni siku ya kujitambua na kugeuka ili Yesu aweze kutenda muujiza ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio mwanamke wa kuweza kuharibu ndoa za wengine. Wewe ndio wa kuharibu ndoa za wengine. Mwenzako ana relax ndani ya ndoa, ana enjoy na mke wake, wewe sasa ndio unaona kwamba umepata mume wa kuolewa naye. Kuingia ndani unaanza kumwambia kwamba bwana, mimi nakupenda sana kuliko hata jinsi mke wako anavyokupenda. Wewe ndio utampenda kuliko jinsi mke wako anavyompenda. Wewe ulijua walianzaje, walitoka wapi? Unajua jinsi alivyokuwa ananyeshewa na mvua kwa ajili ya kumsubiri tu kwenye mti, unajua hiyo. Ufanye hayo, lakini Yesu anajua hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamficha mwanadamu, lakini unaweza ukamficha Mungu. Amen.
Amen.
Huyu mgonjwa ambaye alisumbuliwa na hii shida ya magonjwa muda wa miaka 38 alikosa hata mtu wa kumnyanyua. Lakini Yesu alijua hali yake. Akamwendea akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Japokuwa alileta sababu nyingi, lakini Yesu alijua hali yake, alijua kwamba yeye anaumwa. Na lazima Yesu alijua kwamba siku ya leo atakwenda kuondoa magonjwa yote. Kile kitanda alichokuwa analazwa kwake siku ya leo, alijua kwamba Yesu atakwenda kumtendea muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, ujue kwamba unaishi na ndugu yako kama rafiki, lakini hakikisha kwamba unatafakari urafiki wako na ndugu yako kama ukoje. Je, huyo rafiki yako ataambatana na wewe katika shida? Au anapoona kwamba umekumbwa na shida ataachana na wewe? Kama jinsi mgonjwa huyo alivyoachiwa na ndugu zake. Yaani baada ya kuanza kuuma tu, ndugu zake wote wakakimbia. Rafiki zake wote wakakimbia, akabaki mwenyewe tu na Yesu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakamkimbia. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, uwe makini sana kutafakari ni nani rafiki wa kweli au ni nani rafiki mnafiki. Kwa sababu kuna mtu anaweza akajiona kwako kwamba yeye ndo rafiki wa kweli, kumbe sio rafiki wa kweli. Anataka kuchota kilichomo ndani yako alafu aangamize nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza akajifanya kama yeye ndo rafiki yako kabisa, anakufanyia kila kitu unachohitaji, anakupa chochote utakacho, lakini ana lengo na shabaha la kuweza kujiweka kwako. Anataka chote kilichomo ndani yako ili akipokonye kisifanye kazi katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anakupenda, sio kila rafiki ambaye anakupenda, wala si kila ndugu ambaye anakutembelea kila siku anayekujali. Hapana. Pambanua marafiki wa kweli na marafiki wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika ndoa wako utakuwa umeambatana na ulipomwoa mke wako ulimwambia maneno mazuri mazuri kweli, wewe mke wangu nitaambatana na wewe, yaani mpaka kifo kabisa nitakuwa na wewe. Lakini kuna kuja watu fulani fulani, kamati za umbea zinaingia katikati hapa, wanaanza kuja kuchomeza maneno fulani fulani. Hapana, yule mke wako si hivi, yule mke wako si hivi. Kesho na kesho kutwa unamsaliti mke wako kwa sababu ya kamati za umbea ambazo umezisikia.
Amen.
Hilo sio jambo zuri.
Amen.
Hakikisha kwamba ujue kwamba Yesu anajua hali yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mafanikio yanayoyapitia, kuna wengine ambao wanachukizwa nayo. Yale mema ambayo unakwenda kuyapata katika maisha yako, Mungu anakubariki, anakupa kitu fulani. Kuna wengine bado tu wanakwazika.
Amen.
Kuna ndugu wengine bado tu wanaumia moyo. Sasa ni nini kinachokuumiza moyo na wakati yule ndugu yako hajakufanyia chochote kibaya? Yesu anajua hali yako.
Amen.
Usiumie kwa sababu ndugu yako amefanikiwa katika maisha yako. Usinungunike moyo kwa sababu ndugu yako ameinuliwa na Mungu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema kwamba Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, nataka kuambia kwamba Yesu anajua hali yako na anajua shida zote unazokuwa unazipitia. Cha msingi anachotaka Yesu, anataka uwe mtu mwenye kuomba bila kukoma. Unapomwomba Mungu bila kukoma, anatenda muujiza kwa ajili yako. Yesu anaangalia, anaona huyu mtu anasumbuliwa kweli na shida, ndiyo anasumbuliwa na matatizo, lakini nini unachokifanya baada ya hayo matatizo yanayokupitia? Je, unamuomba au unategemea waganga wa kienyeji? Au unakwenda kwa wafumu kwamba wakupe msaada? Hicho ndicho Yesu anachoangalia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unapitia shida, matatizo, ukienda mbele za Mungu na kumwomba Mungu, Mungu anakwenda kujibu. Kwa sababu Yeremia 33 mstari wa 3 nasema kwamba niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa wala msiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomuita Mungu na kumuonyesha shida zako zote zinazokusumbua, Yesu atakuwa upande wako naye atatenda muujiza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima Yesu atatenda muujiza kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe dada uliye mahali hapa ambaye umehangaika muda wa kutosha mpaka kwa sasa hujapokea ujauzito, tambua kwamba Yesu anajua hali yako. Mtegemee Yesu tu, atatenda muujiza kwa ajili yako.
Amen.
Wewe kijana ambaye uko hapa, ambaye umeugua, unasumbuliwa na magonjwa, Yesu anajua hali yako. Mtegemee na umwombe kila siku, atatenda muujiza kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama uliye mahali hapa, ulifiwa na mume wako, usikate tamaa. Yesu yupo kwa ajili yako. Mtegemee, muombe, atakufariji siku zote za maisha yako. Wewe baba uliye mahali hapa, ulifiwa na mke wako, usikate tamaa. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Endelea kumsihi Mungu katika maisha yako, atakuwa faraja katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Naomba mkutano tusimame. Tusimame. Kila mmoja amwambie Mungu kwamba siku ya leo iwe siku ya mabadiliko, ikawe siku ya uponyaji kwa magonjwa. Kwa sababu yule mgonjwa Yesu alimwambia kwamba jitwike godoro lako ondoka. Pale pale akajitwika godoro lake akaondoka. Alishindwa kwa nini? Nguvu zilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Zile nguvu zilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Wewe unaweza ukategemea vitu fulani kwamba katika hivi vitu ndio Mungu atakusaidia. Hapana. Hivyo vitu vitakukosa siku moja, lakini yuko yule ambaye atakayekwenda kukusaidia katika maisha yako yote, wala shida itakurudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakwambia rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, yule mgonjwa Mungu alikwenda kumsaidia, alipokea uponyaji hapo hapo akaondoka. Ndipo sasa marafiki zake wakaanza kumjia, wewe ulipona? Ndio nilipona. Unaona wanafiki? Unaona wanafiki? Ndugu zake sasa ndio wakaanza kumjia. Bwana, Mungu amekusaidia kabisa. Hao ndio wanafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu. Mungu msaada tosha. Mungu unatenda muujiza. Mungu mwenye mamlaka, tuko mbele zako mfalme wa amani. Tenda muujiza kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Huyu mama ambaye anasumbuliwa na magonjwa, tenda muujiza kwa ajili yake. Huyu baba aliye mahali hapa ambaye anasumbuliwa na magonjwa, tenda muujiza kwa ajili yake. Huyu dada, huyu kijana aliye mahali hapa ambaye anahitaji msaada, umpe mke mwema au umpe mume mwema. Yesu, jioni ya leo kwa jioni ya muujiza, tenda muujiza kwa ajili yake. Tunaalika mkono wako Bwana, mkono wako wenye utukufu, mkono wako unaitenda maajabu, mkono Ukatenda muujiza kwa ajili yao. Huyu baba aliye mahali hapa ambaye alifiwa na mke wake, Kristo tenda muujiza ndani yake. Roho Mtakatifu akafariji moyo wake, akatenda muujiza kwa ajili yake. Asante Yesu, wewe ndiye Mungu wetu, Mungu wa kutunakuitika, Mungu anayejibu mahitaji yetu, Mungu anayekwenda kujibu maombi yetu. Asante Bwana kwa sababu tuna matumaini makubwa kwamba utakwenda kutujibu mahitaji yetu, utakwenda kujibu shida zetu kwa jioni ya leo, katika jina la Yesu tuomba na kushukuru.
Tembo mweni mone ya tembo. Tembo mweni mone ya tembo.